Marufuku uuzaji wa pombe kwenye vilabu na maeneo mengine ya burudani ilivyoibua hisia mseto miongoni mwa Wakenya, kiasi cha waziri wa afya Mutahi Kagwe kuwapa wosia vijana. Haya yanajiri huku vurugu zikishuhudiwa katika bunge la serikali ya kaunti ya Nairobi. Mwanahabari wetu Elvis Kosgei na mengi zaidi.
Pombe, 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 watoto na pombe, ama tuseme Wakenya na pombe. Salale. Hapa nasikia wenye huzuni ni walevi. Ama Mutahi Kagwe, unaonaje haya maneno?
Hii mambo ya pombe, lakini sasa wewe useme asante kwa Mungu kwa sababu amelete hii mambo ambayo itakuzuia wewe kwenda huko kwa bar kunywa pombe.
Sawa, waziri mwazungumzia Wakenya, na wewe binafsi yako utafanyaje?
Hata mimi nitafanya vile vile. Hata mimi nilikuwa nafurahia Kagwe Special, kwa hivyo.
Lakini kuna Wakenya wataki hayo maneno. Je, Wakenya watawezana na siku 30 bila pombe?
Patie kibao 10. Kibao. Kila siku. Unajua afadhali angewacha baa zikae sababu tulikuwa tuna control. Sasa hii nataka kupiga kamoja kamoja kama capsules. Imetosha. Haijatosha. Weka 30 days. Weka hiyo kibao. Kila siku kamoja kama tembe. 1 times 1.
Haya, tuachane na mambo ya pombe. Nataka tujifunze methali moja kutoka kwa Aisha Jumwa. Aisha, Waswahili wanasemaje?
Kwa hivyo Waswahili wanasema nyege na nyege ni kunyegezana. Tuliwanyegeza, saizi hawataki kutunyegeza sisi. Tunasema safari ya hatua 1000 inaanza na hatua moja. Pwani tumeng'oa nanga na 2022 we are disconnecting.
Wacha tuvuke hadi katika eneo la magharibi mwa Kenya ambapo kama kawaida ni msimu wa vijana kukutana na kisu cha ngariba.
Bure corona haishughuliki na maneno ya kisu. Kisu kitayari mtoto mmoja wanaweka chini, wanachukua ingine, wanachukua kwa huyu. Na sio handshake. Sasa hiyo haishughuliki na corona, ni 1 meter away, lakini kulingana na sisi sanitizer iko ambapo tunamanga steam, hiyo imezuia kila.
Haya, sawa ngariba. Habari za Mama Pima?
What lockdown, tukae kwa nyumba tusitoke wiki mzima na wanipe 10K. Mimi sina wasiwasi, nakaa. Alafu Mama Pima wasijaribu kuzuia, yeye aendelee na kazi.
Kunradhi. Haya, wacha nimpishe mwanahabari mwenzangu kutoka upande wa pili wa studio.
Imegonga saa 6 kamili adhuhuri. Ifuatayo ndio muhtasari wa habari ikisomewa na Leonard Mambo Mbotela. Ugonjwa hatari ya korona ambayo inakumba jamii yote ya ulimwengu kufikia tarehe mosi mwezi wa Septemba, tibu yake itapatikana. Alisema hayo sio mwingine ni Rais wa Jamhuri ya Kenya Uhuru Kenyatta.
Rais Magufuli naye alikuwa na lake.
Mtakuwa mnaenda kwa DC pamoja na kwa mkurugenzi kwenda kujisaidia. Kibiti oye! Kwa hiyo DC pamoja na mkurugenzi muwafungulie hawa watu wa sokoni, akibanwa aje hapo mpaka mtakapojua maana ya kujenga choo kwa ajili ya watu hawa.
Elvis Kosgei, KTN News, Mirindimo.